Kwetu nyumbani kuja chuoni mimi nilisindikizwa na dua za wazazi wangu mimi. Alewe mwana chunga huko uendako mazonge yataka ujipange, oh, jipange. Sasa mbona zinazidi tabu, oh, zinazidi tabu, kila nachofanya nazidi haribu, oh, nazidi haribu, nikafosi mapenzi.
Wewe unatoka. Oni. Unanijua akili yangu très bien. Nakuuliza tena unatoka wapi? One Sarah, mère pardon.
Umwache kwa mwenzako.
Mère pardon kwanza. Nakuuliza mère pardon kwanza.
Umwache kwa mwenzako Ibrahimi. Ni nini?
Nakuuliza unatoka wapi? Tafanya kitu kibao ta regretter. Unajua très bien akili yangu.
Ni nini Ibrahim? Ni nini na mwenzako?
Mère, mbona sasa upasha kichwa sana wewe?
Ha?
Mtoto anapotea. Aonekani. Mtoto anarudia mwa hii hali. Na ufike anze kumupika. Eh?
Hata nyama makali.
Ungechunga mbele mtoto afike mumuulize mtoto ni kitu gani kinampata. Unaweza kumpiga mtoto mwa hii hali? Eh? Utuambie ni kitu gani?
Bella! Brami!
Sara?
Brami!
Papa.
Ni nini?
Nini fuyo huku?
Sarah wewe anakuja.
Mwabata mwingie kwa huku. Mwingie ndani.
Pita huku.
Hata vile unajua simu yangu mimi shangazi yako. Toka pale.
Bertin, ni kaka yako.
Nasema désormais depuis leo kumtukana wako kama sawa.
Sema nikwambie. Najua unaona mimi niko makosa. Najua unasema niko makosa. Lakini ubaki unajua. Nilikuwa na siri kubwa katika moyo wangu.
Sema, sema hiyo siri yako, sema imbwa wewe.
Siri? Ulikuwa na siri gani?
Mama, moyo wangu unaniuma. Hata nikisema wazi mama, moyo wangu unaniuma.
Sema.
Mama. Uliniona mimi nilikuwa namchukia mwanamke wa Bertin. Uliniona mimi nilikuwa namchukia Latifa. Lakini sikuwa namchukia mama. Mama, mimi siwezi kuchangia mwanamke na mdogo yangu mama.
Useme tu mbele hapa kakako basi tupige si wote viboko. Wewe una watu makali weko nayo hapa juu yako. Sema.
Sasa mtoto wangu. Mtoto wa kaka yangu. Niambie shangazi yako Mama Olive ni nani? Mama Olive tangu nilianza Mama Olive. Na hii hali Mama Olive. Mama Olive, utuambie Mama Olive ni nani? Takuacha hapa kakako atakupika na mimi nitaenda. Sema Mama Olive ni nani?
Pardon kwa shamba. Na hii mwendo wake amesha limite. Unasikia?
Tulia mtoto wa kaka yangu, nakwambia tulia.
Muulize kwanza bien.
Mama Olive.
Shamba.
Tulia mtoto wa kaka yangu, tulia.
Mama Olive, nani kama nisaidia?
Kusaidia hai. Kaka chunga kaka. Kaka chunga, tulia kaka. Alikusaidia mama.
Acha kwa kulia useme bien.
Utanipatia na mimi sina taacha tatoka maneno yangu bakubabaki bakupike huko.
Suniache nimpige kwanza au shamba. Ha?
Niambie. Mama Olive alikusaidia nini?
Alikuwa njoo mbona tulikuwa.
Mulikuwa wapi na mulikuwa na nani?
Maki nasikia furaha sana. Maki uko sewa mzuri sana. Maki inge kwa wewe, sijui kama ningefanya je hapo jua mtoto bado. Angenikufia humo hivi.
Njoo ukome. Nilikuwa nakwambia ukome.
Yes, kama.
Ulikuwa mara ya kwanza na mara ya mwisho, njoo angalie.
Nakoma, nakoma.
Naenda centrale tu samuza, naenda centrale. Unasikia?
Ndio sasa.
Mimi naona sasa vile huyo haya kwa na nguvu ya kutembea.
Tufanye saje sasa?
Ah, kumbe tufaa hivi. Yeye baki alale huko. Eh? Kisha bi 5 heures mimi nakia mubeba niende naye kwangu.
Alale huku kwetu.
Unasikia? Eh, alale tu humu juu ana nguvu tambeba yeye. Sina kisa kumbeba. Alale humu kesho 5 heures mimi nakia safari nini? Kumubeba naenda naye kwangu. Sasa ndio tutajua vya kwenda kwabo. Unasikia? Mie ndio mama Olive. Uko sikia?
Dada.
Twende kwa mama Olive.
Tupeleke haya kwa mama Olive.
Twende kwa mama Olive.
Huyo wewe mama Olive yake nini tuambie bien.
Twende kwa mama Olive. Ile marche, twende kule kwa mama Olive na tatuexplique ile marche ya kusema au sema. Twende kwa mama Olive.
Chunga mbele shanga.
Shangazi pole pole.
Unasikia?
Twende kwa mama Olive.
Shanga, wewe baki kwanza hapo.
Peleka kwa mama Olive.
Unajua nyumba lazima bakie peke. Unasikia? Sisi tutaenda naye tutamshika.
Sawa, mimi nabakia kaka.
Pita huko.
Mimi nabakia hapa nyuma.
Sitakupika, sitakufaa kitu.
Mimi nabakia mama ndio kwa mama Olive utaya kuniambia. Baby lipitekana.
Mama pole pole.
Umkamate mloko wako.
Kazana nyama hii.
Hapana kaka. Mwana ndio kwa mama Olive,
Pole pole.
Dada.
tutajua ni kitu gani kilimkuta kule.
Huyu ataniumisha huyu na tansio.
Hata kuuisha, hata kuuisha.
Nishapoteza franga mingi juu ya huyu.
Sura kwa sababu pusi kawa. Pita kule twende.
Eh, pole pole niko nakwambia.
Shanga tu anaenda naye pole pole.
Pole pole. Ah.
Kaka shida hata kuniambia kama Tifa ndio mama yake ya Jose kweli. Masiku yote tuko Mungu nashinda kuniambia ukweli mwanangu ananifichika.
Chérie, basi. Leo ulialia sana hapa eh. Chunga kama ajisikie bien. Tutaongea. Maisha chérie.
Hapana sema kaka ananikosea.
Mimi.
Angeniambia tu ukweli.
Na mimi najua.
Pita huku, pumbafu.
Ni nini na mwenzako?
Pita huku.
Ah?
We, mama Olive kwa.
Ana hapo.
Unasema?
Sijui.
Anaenda wapi?
Alitoka tangu asubuhi. Lakini njoo paki hapa.
Nani mkubwa wangu hapa?
Ni mie tu mtoto wake.
One, sasa kucheza akili ya watu eh. One, tuonesha kweli kwenye ulikuwa.
Shangazi njoo hapo kwa mama Olive.
Aisha sema pa mama Olive njoo hapa. Maki hana hapo. Sasa tunafanyaje?
Twende. Wewe pita twende. Nakupiga kofi. Niache, pita twende.
Akikuya tutakuya tena hapa kumtafuta.
Pita huko. One, utaregrete.
Na hiyo yote. Angalia mama atapata dawa hapa hivi. Kisi mama atajisikia bien. Usilie sana. Wewe ukilia ndio mwangalia mama. Mmoja mwangalia mama.
Mwezi pale.
Shusha basi. Shusha basi. Hii mbele kwanza. Daktari baada ya hapo.
Hapo. Ah, samahani sana. Ukiwa kwanza hapa kwa nyumba kwanza hapa emergency. Ndio kwa kama mama anapata tension. Ah, ndio. Sawa daktari, nisaidie haraka. Basi.
Mama.
Unajua kama mtoto wenu alifanya makosa, maana huko infraction, na kama mko infraction ikana ba kujifunza kikana hata misaidia tu maproblème tu hivi tu maana sawa ile infraction ya viole saidi ni hivi sijui mliongeza aje pour que tujaribu kumsaidia mtoto wenu
Ndio baba. Sisi ni kwako tu baba, sisi tuko chini ya miguu yako. Mtoto wako asiende msantrali baba yangu. Ni wewe tu kisi utatuambia kisi tutafanya. Ifa itafanya je baba yangu?
tumpeleka hivi tu si mtu anakuwa na anatia na namna moya sasa chef mie niko na.
Tuko baba. Namna bosi niambie ndio ni yasa ni ngapi baba?
Shema. Unisaidie, unisaidie, unisemee. Nisemee bwanangu. Unisaidie haki ya Mungu.
Nikusaidie nini? So
Nisaidie 50,000.
50,000 ya nini?
Batanifunga mngeniache hivi hivi haki ya Mungu.
Ve.
Uko na mwelewa akili wewe basi.
Si matrike yake anakia kama unaona kunywa pombe wewe eh?
Hata
Eh. Tukupatie 50 mil ya nini? Wewe mpoli wa mwanamke tukupatie, mimi nikupatie 50 mil. Ya nini?
hapana, nani unisamehe. Unisamehe kwa shemeji yangu. Chunga nifasirie.
Sema wewe useme tukusikilize, ndio tunajua sema tutakupatia ama tutakupatia. Sema niandiko wako.
Chunga nifasirie. Problema iko hapa. Mie kama mlikuwa naona nilikuwa naleta ile bunga, nilikuwa naleta ile matembele. Na ile siku wanangu nilikupatia ile makuta desa mbili.
Ah.
Kuko bugausa umwa buwili. Ndio ulikuyaka ukaniambia aseme uliarusha mtoto mwana fie moya hivi. Ndio nikaenda kubasaidia, ndio akanipaishaka ile desa mbili.
Unasikia?
Ni probleme ya viole.
Tuangalie ka $500 mulete pale kwa mambo ishi.
Afu
Tu mambo ishi, mambo ni mnene akienda msantrale ni miaka.
tupate basi taka $300 basi baba. Taka $300 tumalize maneno.
Tunaona tuko msululu tuko bengi katri sasa itaiba kitu.
Beba kwa 300 papa. Beba kwa 300. Makutangu jenga hata kujenga. Unashindwa kuikala na mloko yako salama kweli? Hii ni maisha. Niko naenda nalala mabato kwenda mabato salamu wapi kujua kwenda kuwatafutia. Sawa sawa.
Uko sikia bebe. Bien anasema unasikia? Ile siku si nilisema ile siku.
Ve.
Unaona sasa? Analeta 200,000, 200,000 journée moja tu kutoka leta 200,000 nilitumika kazi. Unaona kazi ya watu tumika sasa hivi.
Ah, yeah, expliquez bien, expliquez bien. Ba les violer, ba garçon, ba ndio bakafaje.
Kazi
Ndio bakaniita mie ndio nibasaidie juu ya kumtosha ile mtoto ule fie nimpeleke kwao.
unakuwa mganga
Ah, uona kwa docteur, ah?
Hapana, mnisamehe sitafa tena, mnisamehe ndio mara kwanza na mara mwisho hii.
batakufunga, batakufunga.
Hapana.
Na mimi napenda bamufunge.
Anashazidisha sana huyo.
Ah.
Hapana.
Niko nakwambia nikitoka leo natoka. Oh, nishapata kazi. Kazi gani bwana yako ajui? Oh, nilipata kazi hivi na hivi. Utatumika kazi je bwana yako ajui?
Naibu yoye pona bamufunge juu sina hata mazima kutosha mimi makutano nikusaidia wewe.
Hapana bandugu.
Mkosefu wa adabu wewe.
Bwanangu kweli unaweza itika niende centrale problème ya imagine ni problème ya viol.
Wende vile mwache ende centrale.
Ni msamehe mwiba betize bwana fanya msamehe mako eh?
Problème ya viol mwi kipindi hiki nitaenda ndani kabisa mwanangu.
Atakufundisha nini mwibi yako anasema? Atakufundisha nini? Bumbafu. Funga kinywa chako.
Ha? Vya hapana kutosha hata sanfra, bamufunge. Hapana kutosha hata sanfra.
Ni shefu gani bwana? Kwa shefu gani kwa maneno? Kwa shefu gani kwa maneno?
Niko shefu huku yulu shefu wa aveni nani aveni.
Au yule hata jina shefu.
Ayo hata jina chef. Si bongo, ni bongo vya usosha hata sanfra.
Aveni Joseph, aveni Joseph. Ni chef Shomari.
Banakuta siku gani nyoko maneno nyuma? Siku anakuambia kwa maneno.
Iko ni leo leo.
Bumbafu.
Sha.
Kuletea watu madosie kwa lupango, madosie ya kichwa na miguu. Banyambia mkae fasi mwa peni kushikie.
Hapana wanangu nisamehe, sitafanya tena.
Jitahidi sana tuone kama kwa maneno nyingi.
Ve, watu wanataka kumpatia makuta mwanamke.
Bumbafu.
Ve, hapana ve, ni mpoli mwanamke utampatia makuta je?
Utafanya je? Utafanya je?
Shema nisamehe, sitafanya tena.
Ona, buchimvi, nikusamehe, nisamehe.
Ndio mara kwanza na mara mwisho, nisamehe.
Sulikuwa nitila mimi buyu haya hapa.
Papa mloko sasa uluma.
Funga kinywa kwa wewe. Bamufunge mamako. Wewe unampita bamufunge. Mbesile wewe. Shia. Ona isa ona lie. Tafuta ile 50 mil upande kule peke.
Na kutosha.
Nilitoka kwetu nyumbani kuja chuoni mimi, nilisindikizwa na dua za wazazi wangu mimi. Alewe mwana chunga uko uendako mazonge, yataka ujipange, oh, jipange.